Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Waziri wa Kilimo nchini Mutahi Kagwe amesema kwamba kuondolewa kwa kodi kwenye vifaa vya ufugaji kutaboresha pakubwa sekta ya chai ya Kenya ili kuzuia katika nchi za ng'ambo na kuongeza faida kwa wakulima. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya chai katika kiwanda cha chai cha Gacharage, eneo bunge la Kigumo, Kagwe alisisitiza mikakati ya serikali kuboresha maisha ya wakulima wadogo wa chai, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha mbolea imewafikia kwa wakati unaofaa. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Kenya inajivunia kuwa na wakulima wadogo wa chai wapatao takriban 650,000 huku chai ikichangia hadi robo moja ya mapato ya kigeni ya Kenya. Na ili kuimarisha sekta hii, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema kwamba serikali imewekeza katika viwanda vya ufungaji kwa matumizi ya pamoja vinavyokusudiwa kuboresha ubora wa ufanisi wa ufungaji wa bidhaa za Kenya hasa chai.
The government is going to invest in packaging plants, what we are calling the common user facilities. There is going to be one in Dongo Kundu and another one towards Nakuru.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya chai katika kiwanda cha chai cha Gacharage, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, Mutahi alisisitiza kwamba kuondolewa kwa kodi kwenye vifaa vya ufungaji kunatarajiwa kurahisisha michakato ya usafirishaji na kuwapa wakulima faida zaidi kutokana na mazao yao.
We have removed duty on packaging material. So from now henceforth, wale ambao walikuwa wanapack chai in the DMCC in Dubai, you are better off now. It is cheaper for you to pack tea in Kenya than to pack tea outside Kenya.
Aidha, Kagwe aliwahakikishia wakulima kwamba serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha mbolea zinawafikia wakulima kwa wakati na zinapatikana kwa urahisi. Viongozi waliohudhuria wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Joseph Munyoro walisisitiza umuhimu wa kuzingatia mahitaji na ustawi wa wakulima wa chai katika mchakato wa kufanya sera na vilevile umuhimu wa kuimarisha biashara kati ya Kenya na nchi zingine.
As members of parliament, I think it's our duty, an onerous duty, to ensure that any regulation we pass in parliament goes directly to benefit the farmer.
We impact to about 10% of Kenya population, about 5.5 million people feed through the hands of these tea farmers.
Robert Gakure, TV47.